Moja kwa moja pasipo kupoteza muda, mtumishi wa Mungu Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi nashukuru sana kwa mwaliko. Kwangu ni heshima kubwa, na pia si rahisi sana kutukutanisha wachungaji, maaskofu wa madhehebu tofauti. Unajua si wachungaji tuna uadui mkubwa, tunachukiana zaidi ya kumchukia shetani. Hapa tumekaa kama majogoo yamegombana, yamechoka, yanatazamana, lakini mioyo yetu lakini mkuu wa mkoa, Mungu akubariki sana, na naamini huu ni mwanzo. Wanaweza wakasema hapa sisi ni wamoja, ni unafiki. Kikweli wachungaji hatupatani kabisa kabisa. Lakini uzuri wa mtu mfupi ni mtu mrefu, na uzuri wa mtu mrefu ni mtu mfupi. Wewe unajuaje ni mrefu? Unajipima na nani? Sina mtu mfupi. Kwa lazima tukubali kuwa wamoja. Na duniani, amini usiamini, na hasa hapa Tanzania, hakuna sisi nzuri, zipo sisi nyingi tu. Sisi fulani, sisi fulani, kabila fulani, dhehebu fulani, ukoo fulani, dini fulani, lakini hakuna sisi nzuri kama sisi wa Tanzania. Hiyo ndio sisi yenye nguvu kuliko zote, sisi wa Tanzania, ambao leo mkuu wa mkoa umejenga msingi huo. Sisi ni wa Tanzania. Mahali popote ambako watu walibaguana kwa misingi ya dini au kabila, leo wanatangatanga kama kondoo wasio na mchungaji. Umoja ni nguvu, umoja ni Mungu. Kiburi na majivuno ni shetani kabisa. Na wakati wote mtu mwenye kiburi, kiburi kaburi, yani kiburi ndio kaburi lako. Mkuu wa mkoa nakuunga mkono sana kwa uliosema hapa. Tanzania ni nchi ya 7 duniani kwa utajiri. Sio kwa maana utajiri, vyanzo vya utajiri, ni nchi ya 7 duniani. Ukitoa zile 6, maana Tanzania ni nchi ya kwanza duniani kwa utajiri. Kwa utalii duniani Tanzania ni nchi ya pili. Ukitoa Brazil ni nchi ya kwanza duniani kwa utalii. Ndio maana serikali naipongeza sana kwa maamuzi ya kununua ndege, itakuza uchumi wa nchi yetu sana. Hatutapanda wote zile ndege, lakini kuna maslahi nchi itapata pale. Mtatafsiri kule kwenda kwenye kilimo, kwenda kwenye kusomesha watoto, na nchi itasonga mbele. Mawazo yangu siyajutii sana, mkuu wa mkoa. Niliitwa na Chama cha Mapinduzi, waliunda kamati hivi wakanishirikisha. Tulikuwa mimi, Comrade Kinana, marehemu Mzee Kingunge, marehemu Kigoda, na yule dada alikuwa naye ni marehemu sasa, alikuwa waziri wa katiba. Nilitoa mawazo matatu. Cha kwanza, tuimarishe Kiswahili. Mnapotaka kuunganisha Afrika Mashariki, msiunganishe kiuchumi peke yake, muunganishe pia kiutamaduni. Mtapata wapi? Kwenye Kiswahili. Cha pili, msikubali kuwa mtu mmoja anakuwa mbunge huyo huyo, mkuu wa mkoa huyo huyo, mnakosa mawazo mapana. Cha tatu, CCM mnafanya makosa sana mnapoacha vijana. Hawa vijana watawafaa sana. Tulikuwa na Mama Bahati, nashukuru Mungu, mwenyekiti wakati ule wakakaa pamoja pale, tulikaa masaa kama 7 pale Lumumba, yakapitishwa. Leo mawazo yale ambayo Mungu alinipa ninavuna. Na kiongozi kijana mahiri, mchapa kazi, asiye mwoga. Hata wakisema hujasoma, Yesu alisoma wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Cha msingi ni uwezo. Watu wana vyeti halali, lakini kwenye utendaji ni ovyo. Watashindana.
Watashindana. Asante sana.
Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Misri, naomba kwa ruhusa yenu nimkaribishe mchungaji wa kanisa la Maombezi GRC, Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Karibu sana.
Kwanza nashukuru sana kwa mwaliko. Mungu awabariki sana. Asante kunikumbuka. Lakini pia kwa dakika moja nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu na wasaidizi wake, makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Spika wa Bunge, Jaji Mkuu na Katibu Mkuu Kiongozi. Mungu atatusaidia, tunakoenda tutafika, kwa sababu mikono yetu ni safi na nia njema kwa nchi yetu. Mungu atatusaidia. Kwa hiyo tuombe. Mungu Baba, asante kwa ajili ya Tanzania, asante kwa ajili ya rais wetu, makamu wa rais, asante kwa ajili ya waziri mkuu, asante kwa ajili ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante kwa vyombo vya ulinzi na usalama, asante kwa ajili ya mawaziri wote wateule wa rais wetu, asante maana nchi yetu unaiwazia mema. Tujalie mfalme kuendelea kuwa umoja, tujalie kushikamana pamoja. Vita hii ni kubwa, peke yetu hatuwezi. Tuna maadui ndani na nje ya nchi yetu, lakini wewe unaweza kutukomboa, unaweza kutusaidia. Tubariki mfalme. Wewe ndiye Mungu wa Moses, wewe ndiye Mungu wa Elia, wewe ndiye Mungu wa mitume na manabii, baba zetu wa imani. Kaa nasi, tusaidie pamoja. Kila chanzo cha uchumi nchi hii ukibariki. Wabariki madaktari wetu, wabariki wanaolinda mipaka ya taifa letu. Mradi huu ninaamini utafanikiwa. Kwako na kwa ajili yako mwenyewe nimeomba na kuamini. Amen. Watashindana, watashinda.
Asante sana mzee wa upako. Watashindana lakini hawatashinda.
Lakini mradi huu umepata baraka ya pekee. Mimi nataka niwaeleze ukweli. Mimi nimekaa kwenye construction industry kama waziri wa ujenzi kwa karibu miaka 20. Tumefanya miradi mingi, makilomita maelfu na maelfu, lakini sijawahi kushuhudia katika maisha yangu ya miaka 23 mradi unasainiwa una viongozi wa dini wengi kiasi hiki. Haijawahi kutokea. Sifahamu kama ninyi mmeshawahi kushuhudia mradi wa namna hiyo. Kwa hiyo mradi huu una baraka ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka mzee wa upako leo yuko hapa. Na nina uhakika Mungu atatusikiliza.